Katika uzinduzi huu wa kampeni za kuelekea mechi ya Simba dhidi ya US Gendarmerie pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa bahati nzuri niseme tumekutana na shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa na yeye alikuwa katika shughuli hii mwanzo mpaka mwisho. Ningependa kwanza ajitambulishe mwenyewe. Mambo vipi?
Bana poa, shwari.
Swali, unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Amiri Kilimo, mzee wa Ngija Ngija, kijoka kidogo sumu ile ile. Naweza kaniita kijoka kidogo sumu ile ile, kamishna babu la babu, unaweza kaniita damu kavu, balozi wa mbinguni, ukiniita kauli ya leo utakosea, lakini wengi uniita maiti ya ajali.
Sawa. Kwanza wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Mimi ni katibu mwenezi wa chama cha mawakala na makarani mkoa wa Dar es Salaam, yani walioko katika jengo hili lote mkoa wa Dar es Salaam, ambaye anajihusisha na ukataji wa tiketi ama uuzaji, basi mimi ni kiongozi wake.
Sawa. Swali langu la kwanza ni nini kilikupelekea wewe kushiriki katika maadhimisho haya ya Simba wakati wewe ni mwananchi?
Hakatazwi mtu kushiriki katika mambo ya Simba na Yanga kwa sababu kuwa watani wa jadi haimaanishi kuleta ugomvi na ukorofi kwenye mambo ya soka. Wenzetu wametengeneza kitu ambacho kwao wamekuja kufanya uzinduzi katika jengo letu la kazi. Kwa hiyo hakuna budi kuona kwamba kwa nini mimi niache kushiriki wakati walinialika katika shughuli moja, nikiwa kama kiongozi lakini kama mshabiki bora, kwa sababu mimi ni mshabiki bora hapa nikiungana na kina Daudi Yanga. Kwa hiyo mimi sijaona kama kuna ubaya, isipokuwa tu wengi nadhani imejengeka kwamba akihudhuria mtu wa Yanga kwenye shughuli ya Simba basi panakuwa na msiba. Hapana, maana yake mimi natakiwa kesho nikipatwa na tatizo watu wa Simba wanisaidie. Nikipatwa na mtu wa Simba akipatwa tatizo basi na Yanga, na ndivyo tunavyoishi hapa.
Sawa. Binafsi unajisikiaje majirani zako, watani zako Simba wanaenda wanacheza mechi za kimataifa wakati wewe kwa muda mrefu hujashiriki hizi mechi za kimataifa? Binafsi kwanza unajisikiaje wakati nyie mnaishia kucheza mechi za ligi na mechi za kirafiki?
Nafikiri vyote vinagombaniwa vikombe. Sisi tunagombania vikombe, kuna FA, kuna ligi kuu, umeelewa vizuri? Vyote ni vikombe ambavyo vina thamani. Hata wao huko wanakokwenda wakikikosa hapo atarudi.
Lakini wao wapo kimataifa zaidi. Tunazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, tofauti na kombe la ligi, tofauti na FA, tofauti na kombe la Mapinduzi.
Labda nitoe mfano mzuri tu ambao utakuwa mwepesi. Anayefanya kazi London na yeye ni mtangazaji na wewe ni mtangazaji huko Tanzania, utofauti uko wapi?
Tunapishana quality kwamba wenzenu wa kimataifa, nyinyi mnaisha hapa hapa nyumbani.
Wote ni journalism na wote ni wanahabari. Sema tu yeye kwa sababu anaishi mbele kuna kuongelewa lugha ambayo si ya kwetu, lakini wote ni wanahabari. Kwa hiyo Simba hata akizurula aende anapokwenda, lakini hapa atarudi kwenye ligi ya nyumbani. Furaha yangu ni kuona kwamba wamesonga mbele na nawaombea pia wazidi kusonga mbele. Kama itatokea kesho kutwa watashinda, basi Mungu awajalie zaidi wasonge, kwa sababu hata sisi pia tunakuja na mnajua kwamba wanakuja sio kama tuko vibaya. Yanga wanakuja tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo msimu ujao hapo ndo patakuwa na malumbano sasa kati ya Yanga na Simba. Sio, umenielewa vizuri? Maanake tunategemea pengine kupeleka hata timu 8 kwa sababu tayari sisi ndo tuko juu pale. Na nilikuwa nimevaa koti kwa sababu ya baridi za pale, lakini nimelivua kutokana na joto la mjini Dar es Salaam.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa Simba ambao leo umeshiriki nao maadhimisho kwa mechi ya kesho kutwa, mechi ya Jumapili ambapo unaenda kucheza na Gendarmerie.
Hili jambo ni gumu sana. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, ni mechi nzito ambayo inahitaji ushindani wa hali ya juu. Niombe tu kwamba Simba wajipange ili waone namna gani wanaweza wakakabiliana na US Gendarmerie, kwa sababu na wao pia wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuwania kikombe hichi ambacho wenzetu wanakiwania. Kama si kuwania kikombe basi kuelekea mbele zaidi. Kwa hiyo US Gendarmerie pia hawezi kukubali. Tusibweteke kwa sababu eti ni nyumbani Benjamin Mkapa, si Benjamin William, no. Tuwekee tuone kwamba tunataka kufika kwenye final na sisi tuchukue kikombe. Hili litakuwa ni bora zaidi, ila tusibweteke.